Bwana, tumzungumzie mnyama. Mnyama anasajili, amemrudisha Chama kwenye kikosi, amefanya baadhi ya sajili ikiwemo ya golikipa na kumtoa Pinpin Camara. Kwanza tuanzie hapo. Ongezeko la Chama kwenye kikosi cha Simba lina impact yoyote unayoiona kuelekea kwenye mechi yao dhidi ya Esperance?
To me, Clatous Chota Chama ni usajili sahihi ndani ya Simba Sports hii ambayo inaenda kujitafuta kurudi kwenye ubora wake. Ingekuwa ni Simba Sports ya msimu uliopita, ningesema usajili sio sahihi. Unajua, tusimhukumu mtu kwa historia wala kwa kukariri kariri fulani kasema nini au wao wamechukuliaje au watu watakuchukuliaje. Hebu ichukulie Simba hii, okay. Yoyote yule ambaye anasema Chama oh namna gani sijui kaja kufanyaje Simba sijui kaenda kufanyaje, muulize okay, mtoe Chama basi. Au huo umeshamuuza, si ndio? Utaishi kwenye mazingira ya kumtegemea Neo Maema, Abraham Morris, Joshua Mutale mwenyewe hayupo kwenye listi ya wachezaji ambao wanabaki Simba.
Joshua Mutale.
Kwa maana yake viungo ambao wangeweza kucheza ili Chama siende, maana yake ni Bajaber ambaye yuko injured. Una mchezaji labda Abraham Morris, hana experience ya kimataifa. Una mchezaji kama Neo Maema, ni jina limebaki, uwezo kama umeisha hivi. So why Clatous Chota Chama tunamuimba kwamba sio sajili sahihi ndani ya Simba, wakati waliokuwepo Simba wachezaji ndio ambao naamini wameushawishi uongozi wa Simba uweze kumsajili Chama?
Kwa wachezaji wenyewe.
Ni wachezaji waliopo Simba ndio ambao wameambia viongozi wa Simba, nendeni mkamlete mwamba wa Lusaka. Kwa nini nasema hivyo Pablo?
Kwenye
Kwa sababu aliletwa Jean Charles Ahoua kuja kuziba nafasi ya Chama. Alitupatia magoli na asisti pengine nyingi kuliko Chama, lakini alitunyima ladha ya mpira wa Simba ndani ya Simba, kwa sababu Chama ndio alikuwa anatupatia ile ladha. Ukiiona Simba inacheza, maanake unajua kabisa kuna locomotive zitapigwa, kuna watu watapita, yani kuna vyenga vyenga. Akawa anatunyima Ahoua, anatupa magoli, atupi pila biriani.
Pira biliani.
Kwa maana yake Chama amerudi, tumemwona akiwa Singida Black Stars, kaibeba mabegani kimataifa na hata kwenye ligi. Maana yake anarudi kuisaidia Simba ambayo haina mchezaji kwenye idara ya kiungo mwenye uwezo na experience zaidi ya Chama. Kwa huu ni usajili mzuri kwa Chama. Yaani si ajabu kuona eti Lionel Messi La Pulga anarudi Barcelona, kwa sababu Barcelona hawana mtu kama Messi kwa wakati huo, si ndio? Maana yake sasa ni wachezaji taratibu huwa zinatokea. Cristiano Ronaldo katika umri wake wa mwisho kabisa amerudi Manchester United ambako ndiko palimtambulisha duniani. Maana yake amerudi, lakini bado wakapishana. Isibezwe mchezaji kwa umri, isibezwe mchezaji kwa mazingira aliyoyafanya nyuma, eti ukaja kumhukumu kesho. Ndio maana mimi huwa naumia sana nikisikia eti Aishi Manula aliachwa Simba kwa skendo za kwamba aliuza kwenye ile goli 5 ambazo alifungwa. Huwa naumia sana kuisikia hiyo kauli. Ndio maana akamtokea kutokea. Kwani unamhukumu mtu leo Aishi anaonekana kuwa bora, Simba anaenda kutafuta golikipa wa nje. Kanuni haziruhusu kuwa na magolikipa wawili. Maanake unamtoa tena mmoja Kamara katoka kwenye system, umemleta huyu bwana mpya. Maanake unaingia kwenye gharama za kulipa wachezaji wakubwa ambao umewaleta kimataifa, gharama kubwa, wakati ungembakiza Aishi ukamtengenezea mazingira ya kumtibu matatizo aliyokuwa nayo, angekusaidia gharama kupunguza. Kwa hiyo ni vitu tu.
Mnyama unamuona safari ya robo anayo au ndio safari imeishia hapa baada ya kupoteza mechi mbili mfululizo?
Tuheshimu mpira wa miguu jamani, tuheshimu mpira wa miguu jamani. Mpira wa miguu sio mwepesi kiasi hicho. Aina ya kundi ambalo Simba yupo, unajipa faraja ya kuona Simba itaweza kusonga mbele, lakini ukirudi kwenye uhalisia, mimi sioni Simba ikienda kupata nafasi ya kusonga mbele kupita kwenye kundi lake na kwenda mbele.
Kwa hiyo hata kumfunga Esperance ni ndoto.
Anaweza akamfunga kwa sababu Esperance mwenyewe kabakia jina, licha ya kwamba kafanya sajili fulani hivi sasa zinasisimua, zinaweza zikatupa imani ya kumfunga nje ndani Simba, lakini Esperance ya sasa sio ya zamani. Kwa hiyo Simba anaweza akapata matokeo. Je, atapata matokeo kwake, atapata matokeo kwa Mwangola, atapata matokeo kwa timu zote ambazo zipo kwenye kundi lake? Ndio changamoto ambazo unaweza kujiuliza. Uzuri na ubaya wa Simba ni kwamba wana wachezaji ambao ukiwatazama ni wazuri. Ukirudi kuwatazama wakicheza sasa, kwa kila wanachokuonesha kwa wakati huo ndiko unakowakataa. Ni kana kwamba wametoka kwenye starehe. Sasa hivi imetoka story kwamba sijui wanapenda starehe nyingi, wanaonekana kwenye baa fulani za Dar es Salaam, wameridhika.
Wamerizika.
Ani hivyo zinasikika hizo taarifa, lakini kama zinatoka taarifa kwamba wanafanya hivyo wachezaji wa Simba, manake hakuna uongozi unaweza kuwasimamia wachezaji wakawa kwenye professionals way.
Kwa hiyo mashabiki wanapolalamika kuhusu uongozi manake wako sahihi.
Kuna shida. Mimi ni moja ambao ya watu naoamini tatizo la Simba lipo kwenye uongozi na si kwa wachezaji. Leo ukiniambia wachezaji wameridhika, wachezaji wanalewa, anayetakiwa kuhukumiwa pia ni kiongozi, sio wale wachezaji. Tunaamini wale wachezaji ni watoto, tunaaminishwa kwamba mchezaji yoyote akiwa anacheza mpira au anacheza mchezo wowote Akili zake ni za kitoto. Ni lazima umprotect kama unamprotect mtoto, kwamba kuna muda unamzuia usifanye hiki, usile baga, usile pizza, yeye anataka kula. Unajua usinywe soda zina vitu vingi sana utakuwa mzito, yeye atataka kula. Kwa lazima umcontrol. Ukimwacha kwamba anajitambua, atakuonesha namna gani anajitambua. Si tu wachezaji wetu wazawa hapa au wachezaji wanaokuja Kiafrika, hata Ulaya kuna wachezaji wakubwa wamefeli kwa sababu ya kushindwa kuwa na usimamizi bora, wakafeli mapema sana kwenye mpira, hasa wa Brazil kina Ronaldo de Lima na wenzake. Wengi walifeli kuwa na maisha marefu ya mpira wa miguu, kina Ronaldinho, kwa sababu ya kushindwa kuwa na usimamizi bora. Kwa wachezaji wa Simba wanakosa msimamizi bora ambaye anaweza kuwasimamia wao, wakaenda kwenye rhythm nzuri ambayo Simba wanaifikia, ambako tutarudi. Shida ya Simba ni viongozi na si wachezaji. Hawa wachezaji kama leo wanalewa, wanakesha wapi, sijui wanafanya mambo gani, wewe kiongozi unawasimamiaje? Changamoto itarudi kwako, wewe ndo baba wa familia. Mtoto akiwa mwizi anahukumiwa baba, ulimleaje kuanzia chini huku? Kwa nini hukumtengeneza kwenye mazingira asiwe mwizi, asiwe sijui namna gani? Wewe ndio utakulaumu. Kwa hiyo shida iko pale juu. Lakini kupitia mzee wangu Crescentius Magori, ni moja ya viongozi ambao nilikuwa natamani tangu miaka 4 5 nyuma huko kumuona akiongoza Simba kama yeye ndio kiongozi kinara. So naamini kwenye hili anaweza akalifanyia kazi, so tusubiri kuona, apewe muda kidogo, wanaweza wakajipata Simba.
Swali moja la mwisho, farasi wa vita, tukimaliza. Mnyama Dar es Salaam Young Africans, kwa haraka haraka safari zao kimataifa zitaishia kwenye stage gani?
Kama Yanga Afrika anapita kundi hili na tena akifanikiwa kupata hata sare ugenini kule Misri, inampa kiburi cha kwamba kumbe nimeweza kutoa sare na Ahly kwake. Maana yake ni kwamba kumbe hata mkicheza fainali ndio mmekutana Ahly, unaweza ukamlazimisha sare kwake, wewe ukaja kumpiga kwa Mkapa kama sio Zanzibar, sio? Inawezekana hivyo. Maana yake itawapa kiburi cha kuonesha kwamba wao wanaweza. Sasa basi, kwa jibu jepesi, kama Yanga atafanikiwa kupata japo sare kwa Ahly, namuona anaenda kucheza fainali ya klabu bingwa barani Afrika.
We farasi, maneno hayo.
Pablo, kama mtu katoa sare na Ahly kwake Cairo, umepata sare hata kumfunga basi. Wewe kwa nini usicheze fainali? Manake atakaye kutisha ni yeye mwenyewe Ahly ambaye utakutana naye aidha fainali. Lakini unaweza kuniambia eti Esperance huyu ambaye tunasema anaenda kucheza na Simba aje amsumbue Yanga Afrika, eti Mamelodi leo aje amtoe Yanga Afrika, eti Yanga Afrika yeye mwenyewe amhofie sijui, yani ahofie timu yoyote tofauti na Ahly, nitakuwa namshangaa kwa level ambayo amejitengenezea. Mimi kiuhalisia kwa sasa, ukiachana minamba namba hiyo iliyotokea, ukiniambia nitaje top 5 ya vilabu bora Afrika, Yanga naiweka, Simba namtoa. Licha ya kwamba CAF wao ukiwauliza sijui CAF sijui takwimu zinatokaga wapi, Simba ipo, Yanga haipo.
Kabisa.
Lakini macho ya nyama sasa, twende kwa macho ya nyama. Yanga top 5 yupo, Simba top 10 hayupo.
Safari ya mnyama unavyoiona kimataifa, stage gani anaweza akafika?
Ni kama Simba wamekubali, ni kama Simba wamekubali kwa vitendo na si maneno kwamba wanaogopa tukisema hivi itakuwaje, lakini kiuhalisia tukiona sajili zao zinavyofanyika, aina ya mambo yanavyokwenda, unaona kabisa hao wamekubali kumaliza msimu kwamba acha tujipange huu msimu, alafu baadaye tutakuja na msimu bora zaidi. Sioni Simba Sports ikipenya kwenye kundi lake kwenda mbele, ndio maana napata ukakasi kusema kwamba wataishia robo sijui nusu huko mbali sana kwa Simba, ila Yanga Afrika na waona kule. Nina matumaini hadi na Azam ya kuiona inapenya kwenye kundi lake, lakini moyo wangu umekufa kwa Simba kuiona inasonga mbele, na imani hadi na Azam na imani na Yanga Afrika wanaweza kufika mbele zaidi msimu huu, lakini kwa Simba ndo kwanza hata kwenye ligi naiona Simba inaweza ikazubaka maliza ka nafasi ya tatu au ya nne, manake ya pili namuona Azam yuko serious.
Kwa mnyama makundi ya toboi.
Tusimbeze Azam kutoa sare na Fountain. My brother, wale Fountain wanajua sana mpira, wana kocha mwenye akili nyingi sana ya mpira. Tanzania tunajivunia hivi sasa kuwa na Ahmad Ali kocha JKT, lakini Tanzania pia na iagize mmulike Mohamed Laiza kocha wa Fountain Gate. Ana kitu ambao nimemwona tangu akiwa anaitumikia Fountain kutokea playoff msimu uliopita hadi sasa. Kwa hiyo tusiibeze Azam kutoa sare na Fountain, ila naamini Azam bado hapo kwenye moto mkali na wana nafasi nzuri ya kumaliza juu ya Simba kwenye msimu huu.